Bwana, tuko na msemaji, mimi namwitaga msemaji wa kisasa, the game changer. Bro, kwema?
Kwa baba, niambie ndugu yangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa alhamdulillah. Nani tena huyu jamani? Ni Crown Media hii.
Ina vitu vyake. Sawa, mimi napenda kukiita game changer. Umefanya unachokifanya kionekane rahisi, lakini kumbe sio rahisi kabisa.
Sio kwa akili zangu, sio kwa akili zangu wala sio kwa sababu najua sana. Ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa klabu yetu Young Africans. Tunaye rais mzuri, kijana mwenye mawazo mazuri, tunaye makamu wa rais Arafat Haji, kichwa kimetulia vizuri. Umeona mpaka sasa hivi nchi inamwamini kwa majukumu makubwa. Tunao kamati ya utendaji wazuri, tunao CEO mzuri. Kwa hiyo ni muunganiko wa vitu vingi. Mimi sio game changer peke yangu. Young Africans imefanya mabadiliko makubwa ya mpira wetu kwenye kila sekta. Huku utaona mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Kwa hiyo sisi kama Yanga, kama viongozi, tunasema tumebadilisha mpira wa Tanzania.
Okay. Sawa, nimependa vile ambavyo unajua kutengeneza content. Unajua tulikuwa tumezoea kuona club za mpira zote ku entertain. It's all about football tu, mechi ikiisha mambo, lakini nyinyi mnaweza kuentertain kwenye kila kitu, kwenye sajili, kwenye press conference, kitu kidogo mnakifanya kinakuwa very entertainer. Tumependa hiko kitu na mko proud na hiko kitu, mmefanya kuwa miongoni mwa klabu ambazo sasa hivi ni mtu lazima aisearch Yanga, tunafanya atake asitake, lazima ataisearch Yanga kwa siku.
Sisi tulikuwa tunafanya research ya kuangalia tunaweza ku add value gani kwenye klabu yetu. Tunayo idara ya masoko, tunayo idara yetu ya wanachama, lakini pia iko idara ya habari. Hizi idara tatu zinafanya kazi kwa karibu. Tunazifanyaje? Huyu mtu wa masoko anapokwenda kutafuta fedha kwenye mataasisi mbalimbali, anatakiwa afanye presentation yake kwa kuangalia idara mbili. Idara ya habari inafanyaje, wanachama wana respond vipi kwenye vitu vyetu. Kwa hiyo tukasema sasa kila tunachokifanya sisi tuki add value, tuongeze thamani ili mtu akija kuweka pesa yake aone kweli na in return napata kitu. Anaona huku kuna konde za kutosha zinazalishwa, lakini engagement pia ya mashabiki kwenye hilo jambo pia ni kubwa. Kwa hiyo imekwenda sambamba hizo idara tatu na zinafanya kazi vizuri na alhamdulillah tumefika pazuri.
Okay. Sawa, hamna mpinzani kwenye sekta hiyo sasa hivi katika timu ambayo inatengeneza maudhui. Inawezekana pia ni Afrika, ila kwa sababu tuko Bongo tunawaona tunawachukulia poa, lakini hatuoni Al Ahly kufanya, si Mamelodi Sundowns hatuoni wakifanya hivyo. Kwa nyinyi mmeweza kuini hii heshima ambayo bado Tanzania haijaanza kuwapa, kwa sababu pengine mko nyumbani watu wanachukulia poa. Nafikiri kuna haja Tanzania kwanza sasa kuwathamini watu ambao wanatengeneza vitu vya hapa nyumbani Tanzania,
Tanzania unajua kuna hiyo kasumba tu, wala haijaanzia kwetu. Mimi nakumbuka siku moja nikiwa mwandishi hivi kawaida, tuko uwanja wa Mkapa pale, Bwana Samatta ametoka kucheza mechi dhidi ya Liverpool, akapata call up ya national team nafikiri Amekuja pale, kuna dada fulani hivi alikuwa anauzauza vitu pale nje. Kwa akatoka kufanya warm up, anatembea anaenda kwenye gari yake. Dada mmoja akasema huyu ndio Samatta huyu? Akamwambia ndio. Na vimiguu vile anacheza Ulaya. Yaani ndio comment ambayo mtu aliitoa kwamba na vimiguu vile kweli anacheza Ulaya. Kwa hiyo nakupa picha kwamba tatizo hilo halipo tu kwa sababu ya Yanga, ni tatizo la Kitanzania. Nafikiri ni namna yetu kuto ku appreciate vitu vya watu wengine. Lakini sisi kama Yanga hatufanyi kazi kwa sababu ya kusubiri mtu mwingine atuambie tunafanya kazi vizuri. Sisi tunafanya kazi nzuri kwa sababu ya Yanga yetu. Tuipandishe thamani klabu yetu, ipande ifike mbali. Na tunaona hata huko nje ya nchi shekhe, sasa hivi South Africa ukienda Yanga ni timu kubwa, ukienda Misri, Morocco, yes.
na inaogopeka.
Watu wanaizungumza vizuri sasa, inazungumzwa kwa heshima kwamba ni timu ambayo iko proper kwenye kila eneo. Ukimwona rais wa klabu ya Young Africans ametokeza mahala, watu wanakuwa wanatulia kwamba kuna kiongozi mkubwa amekuja. Sasa hiyo imetengenezwa shekhe, haijatokea tu kutoka angani, imetengenezwa vizuri na watu wameona impact yake.
Baadaye pia hongera, mmetuaminisha kwamba mavazi ile masuti manini sio kuwa ndo wana akili nyingi, unaweza ukawa simple mwili mdogo, lakini kazi ikaonekana. Tuzungumzie ubora wa kikosi chenu sasa. Mtani story ni moja, sawa, Yanga inafanya vizuri na quality players, nani acheze nani asicheze. Benchi kuna masuperstar, kuna watu wanalijua boli kuliko.
Tumefanya usajili wa kikosi kizuri sana sana msimu huu. Tulikuwa tunaangalia wapi ndio tukaongeza thamani ya timu yetu kuanzia kwenye maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia usajili wa msimu huu, tumegusa idara ya goalkeeper, tumegusa idara ya defender, tumegusa idara ya striker, Tumegusa idara pia ya midfielders. Maana yake kila sehemu tulikuwa tunaangalia, tunafanya analysis, tunaongeza ubora gani. Na tukuchukua tu wachezaji ili mradi wachezaji. Tuliangalia pia quality, class ya hawa wachezaji ambao tunawaleta kwenye timu yetu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, vyote tulivyovifanya vimetulipa. Tumeongeza goalkeeper mzuri Komeni, tumeongeza defenders mzuri Boka, tumeongeza Andabwile, tumeongeza Chama, tumeongeza Kina Dube, one of the best players, best. Kwa hiyo quality yao sasa hivi inaonyesha daraja la season kuja daraja la msimu limepanda kweli kweli.
Okay. So, tumalize na hili mechi. Vital O wanajimaliza kweli kweli. Kama wanatuchukulia poa hivi Bongo.
Amna wale unajua Yanga wanaishuhudia tu kwenye mitandao. Yanga wanaiona tu YouTube, wanaiona Instagram ikipostiwa. Yaani sasa wewe usikie stories za Israeli ukiwa msikitini. Bwana kuna malaika mtu wa roho waga anapita anafanyaje? Yaani unaweza ukaona kama ni kitu kama story hivi.
Kama story hivi.
Ila siku sasa ikifika siku yako yule bwana akiwa anashuka ndio utaamini uliokuwa unayasikia ndio ya kweli. Kwa wale Vital O wasifikiri bahati mbaya sisi tumeweka mabango mjini humu mtu kachukua tano. Wasifikiri bahati mbaya mama yule ametaka kukimbia mechi na sisi. Sio bahati mbaya, ni quality. Wao wataona kesho pale Azam Complex.
Subiri kiama chao.
Kesho. Nimwambie yule msemaji wao saizi anaogelea kwenye mtori. Nyama bado hajazifikia.